Hassan Ali Kauleni. Somo, mambo vipi?
Nashukuru sana, nashukuru sana na kupata vizuri. Na unasahau kusema kwamba chandama wako wakati wa harusi nyumba ya nne.
Somo mchokozi.
Naam.
Na tumeangazia Peter Drury ametoa ujumbe kwa Wakenya, anasema bwana social distancing.
Naam.
Naona pia wafanya social distancing hapo nyumbani eh?
Naifanya sana manake siku hizi mambo yanafanyika bila kukumbatiana. Na nitakuibia siri moja kama hukujua kuhusu Peter Drury. Nilizungumza naye nafikiri mwanzo mwezi jana, akanambia kwamba ukiangalia zile top 3 sasa hivi ligi, timu yake haipo hata moja, kukuonesha kwamba utaweza ukajijazia kwamba timu yake itakuwa ni ipi.
Naam. Naam. Amba mimi namuuliza Somo.
Hilo la kwanza. La pili Naam.
Na amba namuuliza mpaka nazungumza naye, lakini hajaniambia shabiki ya timu gani bwana. Alikwambia shabiki ya timu gani?
Sasa yeye siri ni hii. Amesema unaona top 4. Asema top 4 timu yake haipo kwa sasa, kwa hiyo jijazie.
Nishajazia.
Kina Arsenal hawapo, kina Man United hawapo, kina jijazie, jijazie.
Naam, Somo.
Hilo la kwanza. La pili nimekuona umeorodhesha vilabu tajiri duniani, na wiki hii kuna mtandao fulani unaitwa Transformer ulitoa nchi tajiri barani Afrika kutegemea na wachezaji wake wanaocheza nje ya bara la Afrika.
Naam.
Na Senegal inaongoza kwa sasa barani Afrika kwa sababu ya utajiri wa timu ya taifa Lions of Teranga, kwa sababu wachezaji wake wengi wa timu ya taifa wanacheza nje na wanapata posho kubwa sana la kigeni. Ndio maana inafanya timu ya taifa ya Senegal ambao walimaliza nafasi ya pili AFCON kuwa taifa tajiri duniani katika malimwengu ya soka kutegemea na wachezaji hao wa kulipwa kwa sasa. Ndugu Hasani.
Somo, nikuulize tu manake kuna baadhi ya wadau tangia Jumatatu wanauliza Somo, Hassan Ali Kauleni ako wapi?
Naam.
Anafanya nini? Na pia wanataka wasia wako maanake kwa sababu ya janga hili la virusi vya corona, pengine walikabidhi vipi hawa mashabiki wetu?
Na swali zuri sana, na kama alivyosema Peter Drury, tumelazimishwa kukaa nyumbani kutokana na janga la corona. Na idara ya michezo Radio Maisha tumechukua likizo, wenzangu kina Mkangai, kina Mbaruk, kina Kinjo wamechukua likizo. Lakini bado nitakuwa kazini kila Jumamosi kipindi cha Nuru ya Lugha, na kesho yatakuwa makala spesheli kumuhusu mwenda zake Profesa Ken Walibora Waliaula. Sasa hivi tungekuwa tunatangaza ligi kuu ikielekea ukingoni, lakini janga la corona limeisitisha. Italia hali ni ngumu sana. Wanawazia kwamba ingewezekana labda mwezi wa sita ligi ingefanyika eneo la mji wa Rome na maeneo ya mashariki, kwa sababu maeneo yale ya Italia hajapigwa sana na janga la corona. Hispania wanawazia, unakumbuka Real Sociedad walikuwa wamesema wanarudi kuanza mazoezi lakini wamekatazwa. Uingereza wanasubiri waone hali itakuwaje. Walikuwa nawazia labda hata wazipeleke mechi Uchina kutokana na hasara ya mabilioni yale kutoka kwa wadhamini iweze kumalizika, halikuwezekana. Habari nzuri leo ni kwamba Ujerumani wametangaza kuanzia tarehe 4 mwezi Mei wataanza kufungua viwanja, kufungua maduka, kufungua taifa kwa ujumla. Tunasubiri tuone hali itakuwaje. Wadhamini tayari walikuwa wamelipia mashindano ya Euro kuyatangaza Radio Maisha, sasa yameahirishwa. Ndio maana unaona Hassan, ukinitizama kwa uzuri uso wangu hauna mng'ao, ni uzuri kutokana na janga la corona, lakini tuna imani ni wingu la kupita hili.
Kisha Somo, nikaulizwa ni mchuano upi ambao umewahi kufanya kutangaza studioni ukajihisi yani ni kana kwamba yani wajua wewe wanakufuatilia sana na hii michuano yako bwana, huwa watutoa majumbani watupeleka kama ni Uingereza ama ni klabu bingwa bara Ulaya. Ni mchuano upi ambao ushakusisimua wewe?
Hilo swali labda waseme wao, mashabiki wangu na wasikilizaji wangu. Lakini kuna mechi tumeitangaza klabu bingwa barani Ulaya. Nafikiri ilikuwa raundi ya 16 ambapo PSG ilikuwa inacheza dhidi ya Barcelona. Hiyo mechi nimeiona juzi, ilikuwa inaonyeshwa kwenye Super Sport 3. Kilichofanyika sana siku hiyo, unakumbuka Barcelona ilikuwa imepigwa, mabao kama si matatu ni manne mkondo wa kwanza kule Ufaransa. Kisha mkondo wa pili ukachezwa kule Hispania.
Ajabu ni kwamba Barcelona ilipata mabao mawili kipindi cha kwanza, kisha PSG ikapata bao, kumaanisha kwamba Barcelona ilihitaji mabao manne. Amini usiamini, dakika ya 84 kama sina tano, Barcelona ikapata bao la tatu, ikapata bao la nne na ikapata bao la tano. Dakika za mwisho mwisho Neymar akafunga mabao mawili ya haraka. Messi alikuwa amefunga penalti, Neymar akafunga penalti. Nilikuwa naitangaza ile mechi redioni nikiwa na mwenzangu Steven Mkangai, Radio Maisha. Wasikilizaji waliikumbuka, wanaizungumza kama mechi ambayo kwamba nilitangaza katika ubora wangu, manake nilizimia kwa hakika zile hisia, manake Barcelona ilihitaji mabao matatu na zimesalia dakika 2 na ikayapata, na ziliongezwa dakika 6. Wakati zimeongezwa dakika 6, Barcelona ilihitaji mabao mawili ikapata dakika zimesalia 2 ikapata bao. Dakika ya 96 wakapata bao, kina Neymar wakati huo nakumbuka waliruka, Messi walijisahau, kina Suarez walijisahau, na nilishikwa na msisimko mpaka nilizimia studioni. Kwa hiyo Barcelona PSG ni mechi ambayo kwamba haitawahi kunitoka akilini bwana.
Kuna baadhi vijana kutoka Buruburu Institute of Fine Arts wanatazama, nauliza Hassan, sisi ni wanafunzi, baadhi yetu tunapenda wanahabari, fani ya utangazaji.
Naam.
Ni lipi ambayo nafaa kufanya angalau ni mwige somo wako huyo Hassan Ali Kauleni, kwa mtangazaji wa mpira, pengine kwa mwanahabari? Wasia tu kwa vijana.
Nafikiri cha muhimu mwanzo ni chuo, wao wanasoma ulivyosema, muhimu kuzijua zile kuunga za wanahabari ambazo watafunzwa chuoni, lakini ile ni nadharia tu. Kikubwa ni kazi yenyewe ya utangazaji. Wakiwa na nambari zako wewe, nambari zangu mimi, tunawasiliana. Wakipata nafasi wikendi wanakuja studioni, wanatutembelea, tunabadilishana maoni, wanaanza kuzoea mazingira ya studio, wanaanza kuzoea studio zinakaje. Kukiwa na mpira, matangazo ya mpira, wanakuja wanaangalia tunavyotangaza, tunawapa kama sekunde 2, dakika 1, wanatangaza wao, kama tulivyofanywa pia sisi. Tulishikwa mkono na kina Ali Salimanga, Jaco Yo Sylvester, marehemu Profesa Ken Walibora, wanayazoea mazingira ya studio. Lakini kitu kikubwa sana ni lugha. Kama ni matangazo ya Kiingereza, Kiswahili ama lugha mama, waimudu vizuri ile lugha, maana ndio silaha ya utangazaji. Halafu kikubwa kufanya utafiti, kuwajua wachezaji, kupenda michezo, hata wanapokuwa nyumbani wanatizama ile mipira. Na kikubwa zaidi sauti, silaha yao ni sauti. Wajue wanakula nini, wanakunywa nini na wanaitumiaje sauti yao. Kuna baadhi ya vinywaji vya baridi baridi unavitumia Hasani, si vizuri kwa watangazaji chipukizi, walijue hilo.
Nitawacha somo, nitawacha. Mwisho kabisa somo, kabla kuacha kabisa, tangaza mchuano kidogo, mchuano mmoja sekunde kama 20 tu, au sio somo?
Sasa upi nipe mechi, wanipa janga la corona ama wanipa mechi ipi?
Au wote bwana, somo wote tu, feel free bwana, wote tu, mchuano wote tu ule.
Haya, msikilizaji wa Radio Maisha, karibu studioni leo hii tunakuletea mechi ya ligi kuu ya Uingereza. Liverpool wanacheza dhidi ya Palace, mechi ya mwisho ya ligi. Wanahitajia kushinda mechi ya leo Liverpool kutawazwa wafalme wa ligi hii ya Uingereza. Asante sana, napata rafa kutoka kwa mwenzangu Hassan Juma, anaambia somo, ukimaliza matangazo ya mpira njoo, nimekuandalia pilau na panandizi za sukari pembeni. Mwenzangu Steven Mkangai hajafika studioni, nimemwacha kule kantin, alikuwa anamalizia bakuli la sita la uji. Wajua yeye na uji ni kisawe. Ngoma inaanza, Liverpool miaka 30 wakisubiri taji hili, anatuliza ile ngoma Hernandez. Captain huyo ambaye atakuwa anainua taji hili leo hii, anaweka mpira mrefu kumtafuta Sadio Mane ambaye pana tetesi za yeye kujiunga na Real Madrid kama si Man City ama PSG. Mane anamtilia Mo Salah, mfalme kutoka Cairo. Mamadi anaingia, Mo Salah. Kunafanyika nini msikilizaji? Miaka 30 baada ya kusubiri Liverpool, wakati nahodha Henderson anakwenda kuliinua taji kufurahisha nyoo za mashabiki wa Liverpool, kina Waziri Hamsin, kina Mahmud Abbas, kina Mulemi. Janga la corona linaangusha kombe chini.
Familia yako wapi? Wasalimie bwana kwa niaba yangu. Familia yako hapo nyumbani?
Hawana neno. Njoo, wapo hapa pia.
Kwa haraka haraka tu yani wasalimie.
Njoni chap chap, kuna mdogo hapa.
Ehe.
Huyu ndiye mdogo anaitwa Leila Ali.
Ehe.
Leila, unaambiaje watazamaji?
Ehe.
I advise you.
Nkataa bwana. Mpenzi mtazamaji, ni mwanahabari mwenzangu huyo, somo wangu, swaibu wangu Hassan Ali Kauleni. Somo kwa haraka haraka tu sekunde mbili.
Fighting Corona.
Ilikuwa inkatika somo.
Na
Wajua mitandao tena wajue tena.
Jo Rana alikuwa nilikuwa napigiwa simu hapa na Swale Mdoe, lakini nitasema naye baadaye. Rana,
Naam. Naam, ni somo huyo Hassan Ali Kauleni, mhariri wa michezo Radio Maisha. Kwa haraka haraka tu mitandaoni, mpenzi mtazamaji, nikuuliza kauli ambayo inafungamana na wachezaji. Je, unawatambua wachezaji hawa kasi zaidi duniani? Nisome mbili tatu tu. Carrasco Inzuga anasemaje? Mbappe 1, Inaki 2, Aubameyang 3, Karim 4, Kyle 5. Bigman anasema ninatazama kutoka West Pokot. Nick Junior anasema Kylian Mbappe, Mohamed Salah, Kingsley Coman, Aubameyang, Kyle Walker. Max Macron anasema Kylian Mbappe, Emerick Aubameyang, Kingsley Coman, Walker, Kyle, Leroy Sane, Mohamed Salah. Maloa the Great anasemaje? Anasema loving this show from my quarantine bed. Asante sana Maloa. Seneta Tom Kimbaraza, Ronaldo ana mwendo wa kasi sana, nafurahi sana kumwona nahodha wa visa na vituko Hassan Mwana wa Ali ndani zaidi kama kawaida. Naam, kuna mhariri wa picha hapa Anto Kim yupo hapa Standard Group KTN Graphics Department, pia alikuwa huko Bifa. Mchera Junior anasemaje? Mchera kutoka Kwale na kupata mubashara Jomba, social distancing kwa sana, show imebamba sana, asante sana. Na majibu, je, unawatambua wachezaji kasi zaidi bara Ulaya? Majibu kwa haraka haraka tu. Naam. Namba 1 kwa wapi huyu bwana Kylian Mbappe? Hii ndio kasi yake hii, Paris Saint-Germain, au sio? Namba 2 ni huyu bwana Inaki Williams wa Atletico Bilbao, au sio? Kasi hii. Namba 3 nahodha wa the Gunners. Nafikiri kulikuwa na mushkili hapa, lakini ni Pierre-Emerick Aubameyang. Kisha kuna Karim Bellarabi Bayer Leverkusen na Kyle Walker wa Manchester City. Naam. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, jumbe ni nyingi, lakini kwa niaba ya wote tu waliofanikisha makala haya Zilizala Viwanjani, Somo, asante sana. Wasalimie, salimie familia nyumbani eh?
sawa.
Nasubiri nini pilau angalau, au sio?
Salamu zitafika.